Nilitabiri pia mwaka jana Kolo atamaliza nafasi ya tatu, hatacheza Champions League, na kweli hajacheza Champions League.
Ulitabiri hilo jambo. Na kweli. Lakini hivi juzi tu ulitabiri tena Kolo hatoweza kushinda mechi 5 mfululizo, ukasema hii wekeni kama risiti, yametimia.
Kwanza namshukuru sana bosi wangu Ghalib Said Mohamed. Hivi ninavyozungumza na wewe GSM ameweka nje hapo getini. Umeona kuna ulinzi wa kutosha hapo, ameniongezea ulinzi wa kutosha. Mimi nimeshangaa nafungua mlango nakuta bodyguard kama 7 hivi. Kuna watu wamevimba vimba wamevaa suti nyeusi, sijui ni kitengo gani, na wao wapo kama wanne hapo nje. Ameniambia unahitaji ulinzi mkubwa usiku huu na kuanzia kesho utembee na ulinzi kwa sababu watu watakutafuta. Kama babu wa Loliondo. Uwe unatabiri mambo. Kwa hiyo nakushukuru sana bosi wangu, na walinzi wapo salama. Unajua maeneo tunaokaa huku ulinzi lazima uwe unaimarishwa. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Yale maono ambayo alinipatia yametimia. Na ukitaka kujua kwamba mimi huwa sibahatishi, ni namna ambavyo mambo haya yanajirudia. Niliwahi kukwambia siku moja Lwata, naona kaa na mimi muda mrefu. Kipo kipawa Mwenyezi Mungu amenijalia nacho ambacho sijataka tu kujisifia nacho mbele za watu, lakini na uwezo wa kuona jambo na nikalithibitisha. Ukiangalia ile clip nilizungumza kwa confidence kabisa na nikawaambia watu, mwandishi alikuwa ananioji, tunza hii video utakuja kunikumbusha siku moja kwamba Ali alisema. Na leo kweli naona kila mtu anaipost na kila mtu ananitumia. Mimi kiukweli, mbali na kuwa afisa habari wa klabu ya Young Africans, mimi nina taaluma ya mpira. Ndio tofauti hii yangu mimi na wasemaji wengine wadogo wadogo. Na nafikiri sasa Lwata tukubaliane, watu sasa wakome kunifananisha mimi na wasemaji wengine. Sio daraja langu. Mimi mpira nausemea na ujua vizuri na uelewa vizuri. Yaani niwaombe sasa Watanzania, tafadhali sana, mimi sifananishwi na mtoto mdogo yoyote. Level yangu ya kujua mpira iko mbali, iko juu mno. Naweza nikautazama mpira na nikakupa majibu ya kisayansi with confidence kabisa. Ndio maana toka nimeanza kazi sijawahi kudanganya, sijawahi kuwa kama ndumila kuwili.
Sayansi ya mpira hii.
Leo unasema hili, kesho unasema hili, unasema hili, kesho hili. Nikinyooka nimenyooka kwa sababu nishafanya research yangu. Mimi niliwaangalia makolo fixture yao, na ndo tofauti sisi management ya Young Africans, sisi watendaji wa chini tuna uwezo pia wa kufanya analysis ya timu yetu, kuijua timu yetu vizuri na kuwajua wapinzani. Mimi niliwaangalia wapinzani wetu vizuri kwenye fixture yao, nikawatazama vizuri. Nilikuwa nina uhakika 100% hawezi kutoboa kwenye mechi 5 za ligi. 100% hawezi kutoboa.
100.
Nilikuwa na confidence. Sasa sitaki kwenda ndani sana. Watu wakaanza kuniogopa, uliona nini, uligusa wapi, ulifanyaje?
Baba, mimi natamani nikuulize haya.
Hapana, hapana. Sitaki kwenda ndani sana kufichua kila kitu kwa sababu yako mengine nimeyaona makubwa zaidi yanakuja huko mbele.
Mwenyekiti, haikukutisha kuona kwamba umesema vile na wale wakashinda mechi nne? Mechi nne mfululizo waka
Haikunitisha kwa sababu mechi ya tatu walipata magoli ya offside. Haki ya mtu pale ilipotea. Walikuwa wasimame kuanzia pale. Mechi ya 4 wakapata penalty isiyoeleweka. Umeelewa bwana? Ilikuwa wasimame tena pale. Kwa mimi nilikuwa sina mashaka yoyote, na Mungu ninayemwamini sijawahi kuwa na mashaka naye. Akishanyooka jambo nikalisema huwa nanyamaza, najua itakuja kutokea. Kwa mechi ya tatu ambao walipata offside 2 za mchongo, ilikuwa wasimame, haki ya mtu ikapotea pale na wakapata laana ya kwanza kudhulumu haki ya mtu. Ikaenda mechi nyingine ya pili wakawa wanacheza na Dodoma, wakadhulumu tena pale. Umeelewa bwana? Kapatikana pale penalty wakafunga, ambayo kila mtu alilalamika, haki nyingine ya mtu ikapotea. Tukajua tayari hawa ni laana ya pili hiyo wameibeba. Hii ya tano tayari nilikuwa nawasikia watu na wenyewe jana walianza kupost. Wakaanza kupost kwa kunikebehi, wakaanza kupost watu wengine ambao unaheshimiana nao kabisa, nikikutana nao wanaanza kunisema, We vipi unakaa unatabiri tabiri tu, shinda mechi ya 4 utaumbuka mechi ya 5. Nikawa nawaambia mimi sijawahi kuumbuka na Mungu wangu hajawahi kuniacha, kwa sababu maono niliyokuwa nayo na mpira naojua sina mashaka. Nikawa naamini kwenye kauli zangu na nikawa nimetulia. Tumeenda kuangalia mechi pale Yanga Princess na Simba ile kwenye nusu finali. Watu wanaongea maneno pale. Wewe ulitabiri mechi utashinda mechi 5. Nikaambia tulieni nyinyi Panya Road. Mimi nawajua kama mtoto anavyojua tebo ya kwanza. Nawajua vizuri. Yaani sina mashaka na nyinyi hata kidogo. Nawajua vizuri. Mtakwenda kukwama mechi 5 zikamilika, njooni mrudi hapa. Leo wamejaa kwenye DM yangu huku Panya Road wananiomba msamaha.
Mwenyekiti tusamehe.
Tusamee, tusamee, usije ukaongea lingine baya zaidi. Sasa nakwambia Alwata, najizuia hapa, lakini yako makubwa mbele yatakuja kutokea msimu huu. Yako makubwa mbele yatakuja kutokea msimu huu. Huu ndio ule msimu ambao nitakuwa na nyamaza, alafu nikikupa neno wewe unalichukua unaliweka. Mwenyekiti leo amezungumza jambo. Basi.
Kabla ya kukuuliza kuhusu picha ambayo ipo katika ukurasa wa Young Africans na una nyimbo inasikika kwamba nifunze kunyamaza, nataka nizungumze kitu kimoja hapa. Umekuwa mwalimu wewe, tukiwa Zanzibar kule umeenda kutoa darasa kidogo kwa mameneja, kwa wanahabari wa vilabu kule visiwani Zanzibar. Huu undumila kuwili huu, mwanzoni ilikuwa kwamba tumesimama kileleni hatushuki ng'o. Tulizisikia sana hizi sauti zikizungumza hivi. Nataka uzungumze sasa kama mwenyekiti, unawaambia nini mameneja habari wenye tabia hizi za undumila kuwili?
Ndio la kweli. Kwanza jifunzeni mpira. Jifunzeni mpira na muupende mpira. Usije ukawa umepewa kazi ya usemaji kwa sababu tu ya riziki au kwa sababu wewe unaweza kuongea sana au kwa sababu wewe ni kama joti. Lazima ujue kwanza mpira na ujue wakati gani nitakwenda kutamba, wakati gani niwe mtulivu, wakati gani ni boost confidence ya players. Wewe nitazame vizuri mimi. Kuna nyakati zangu zikifika mimi huwa natamba. Kuna nyakati huwa napotea hivi. Mwenyekiti kama kapotea hivi asikiki atambi, napotea. Kuna nyakati nakuwa nazungumza na players, sizungumzi tena nje na waandishi wa habari. Mimi nazungumza na players kila siku, nawaambia hivi, nawaambia hivi, na wachezaji wa Yanga ni mashahidi. Mimi nikienda kambini kule siendi kufanya comedy, naenda kuzungumza nao kuhusu football. Guys, we need to improve hapa, to improve hapa. Nikizungumza na Gamondi, we speak football. To improve hapa kocha, naona hiki, naona hiki, wewe unaonaje? Alafu naondoka, haijalishi wanafanyia kazi, hawafanyii kazi, lakini natoa maoni yangu kwa technical bench, natoa maoni yangu kwa players mmoja mmoja, na waelezea iko hivi, iko hivi. Kwa hiyo niwaambie wasemaji wengine, kwanza hamwezi kuwa kama mimi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameumba kiumbe mmoja tu ambaye amekuwa msemaji, anajua mpira na ana maono. Hiyo ni baraka Mwenyezi Mungu anakupa. Hamna mtu mwingine kama mimi, hamwezi. Ila mnachoweza kufanya ni kujifunza mpira ili muepuke kuwa ndumila kuwili. Leo unaongea hili, kesho unaongea hili, utakuja kuaibika na thamani yako itashuka. Umeelewa? Jua wakati gani uzungumze kitu gani na wakati gani utambe. Sisi tumekuwa kimya kipindi cha mwanzo wa ligi. Leo si tunatamba? Si tunatamba leo? Kuna mwana Yanga leo Sisi tumekuwa tunashinda moja moja, tunakwenda tunawaambia watu ligi ni ngumu, muhimu ni pointi 3, timu zinajipanga, tunakwenda taratibu. Angalia tempo yetu imeanza moja moja, zimefika 4. Tunaelekea watu, kuna watu walianza 4, 2, sijui ngapi, 1, sare. Unaelewa? Kwa hiyo sisi tunajua mpira, ndio maana kuna wakati wa kutamba, kuna wakati wa kukul, kuna taratibu. Kwa hiyo niwaambie wasemaji wengine, milango bado iko wazi. Nimeshawafundisha TP Mazembe, nimeshawafundisha Pamba Jiji, nimeshawafundisha Gor Mahia, tumeshafundisha Zanzibar waafisa habari wote. Kuna timu pia kutoka Zanzibar ilikuja pale tukaifundisha pia. Sijui kwa timu gani tukaifundisha pia. Umekuja pia FC Leopard kutoka Kenya, nimewafundisha pia. Kwa hiyo milango iko wazi kwa wasemaji wengine ambao wanataka kufundishwa mpira. Sasa tuna wiki za kupumzika hapa, waje makao makuu pale niwaelekeze ball, niwaelekeze namna gani unaweza ukasemea jambo na likatokea.
Mungu atufunze kunyamaza sisi Yanga.
Mungu atufunze kunyamaza, kwa sababu tulikuwa yanazungumzwa mengi, iko hivi iko hivi, lakini sisi tukawa tunajua nini tunataka tukifanikishe, na alhamdulillah tumekifanikisha. Sasa tunakwenda kwenye Kariakoo Derby. Hiyo ni topic nyingine kabisa, lakini kwa leo Tuzungumze hichi kilichotokea na watu waelewe kipawa ambacho mwenyekiti wa wasemaji nimejaliwa na namna gani wanayanga wanajivunia idara yao ya habari ya Young Africans. Ni wakati gani inaweza, unajua unapokuwa unaongea sana unatengeneza pressure pia kwa timu yako. Yaani ukiwa wewe ni mtu wa kubwabwaja kubwabwaja kubwabwaja, timu ndogo zikija unazipiga mkwara, sometimes una create pressure. Wadogo wakija wanauma meno. Umeelewa eh? Ukiwa unasifia sana wachezaji wako. Hivi kwa mfano mimi nikaamua sasa hivi nianze kusifia wachezaji wa Yanga, kuna mtu atafika hapa? Lakini unaangalia hivi, kwa mfano nianze kumsifia saizi Maxi Mpia Nzengeli, nianze kumuelezea kila siku, atakuja atakamiwa. Umeelewa eh? Nenda taratibu, kuna wakati utafika utaanza kupandisha wachezaji juu.
Naona hili darasa leo ujue hili.
Darasa kubwa sana hilo ndugu yangu. Kwa hiyo haya maono haya ambayo niko nayo haya, niwaambie wana Yanga, msimu huu kuna mengi mazuri yatakuja na tutafurahi zaidi ya tulivyofurahi msimu uliopita. Katika ile clip, kitu ambacho watu wamekisahau, sio tu mechi tano, niliwaambia pia ziko chances tukachukua ubingwa mapema zaidi, kwa sababu watu ambao tunagombea nao ubingwa ni timu mbili.
Raundi ya kwanza ulisema.
Azam kashapotea tayari, zile mechi ambazo ametoka sare na kufungwa kwetu sisi ni mtaji mkubwa kweli kweli. Umeelewa? Watu hujua wanashindwa kuelewa mwenyekiti anaonaga wapi. Nilipotabiri ubingwa mapema, sisi mwaka jana kompyuta wetu alikuwa Azam Football Club. Msimu huu unaona alivyoanza.
Kapoteana.
Kapata sare za kutosha, lakini pia ameshafungwa. Kwa hiyo yani automatic Azam kadondosha pointi zaidi ya 9 au 10 tofauti yake na Yanga. Ni gap kubwa kwenye mbio za ubingwa. Huyu bwana ambaye amedondosha pointi 2 leo, safari yake inavyokwenda hapa mbele na jinsi ambavyo leo panyarodi wote wamekubaliana kwamba upepo umeanza kukata, pumzi yake itapungua kwa kasi. Kwa hiyo utabiri wangu ule wasiishie pale, uliendelea kwamba tutachukua ubingwa mapema zaidi. Yaani kama hawatajikaza tutachukua raundi ya kwanza. Kama wakijikaza basi tutafika mapema. Mwaka jana tulichukua mechi 3 kabla, mwaka huu tutachukua mapema zaidi inshallah.